Happy new month. Ni mwezi wa 9, Mungu ametupa neema, tumeuona. Mwezi wa 9 kwetu ni mwezi wa kuzaa, ni mwezi wa maongezeko. Ongezeka kwa jina la Yesu. Unajua vitu vingine vikubwa ili vitokee, kuna mahali unaweza kupita, lakini muda ukifika, majira yakifika, msimu ukifika, hakika yake lazima kile kitu kikamate. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Wakati Mungu alipotaka kumwinua, ilibidi apoteze punda wa baba yake Kishi, alafu aanze kuhangaika, jua limchome, njaa imkamate, vumbi lijae kwenye miguu yake, azunguke kila mahali. Alafu ufahamu ulipomwingia akasema, nahitaji neema ya Mungu kupata hao punda wa baba yangu, maana baba yangu sijui kama atakuwa salama kwa ajili ya wale punda. Akaamua kumtafuta mtu wa Mungu, akajipanga vizuri, akaenda kwa mtu wa Mungu Nabii Samueli. Alipofika tu vitu vilianza kuhappen. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha ya mtu kwa jina la Yesu. Haijalishi muda umekwenda namna gani, umetazamia kwa kipindi gani, lakini ni muda wako sasa wa kukamata kile kitu kwa jina la Yesu. Alipofika kwa Nabii Samueli, Nabii Samueli akaanza kuongea vitu vikubwa vya kushangaza, mpaka akaanza kusema, mimi wa kabila hili. Mwenyewe alikuwa ategemei. Mungu anaweza kukushangaza within a second. Mungu akushangaze mwezi huu wa 9 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alishangazwa, akaambiwa utakuwa mfalme. Akasema, mimi niwe mfalme? Akaambiwa ndio. Na sio hivyo tu, ukitakapotoka tu hapa Mungu, yani unaambiwa moyo wake ukaanza kubadilika, akamiminiwa mafuta yale ya kifalme, moyo ukabadilika. Alipokuwa anaondoka akakutana na watu, wakaanza kumgaia vitu, wakaanza kumpa vitu. Watu wakupe vitu mwezi wa 9 kwa jina la Yesu. Watu wasikie tu kuleta vitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu atembee na wewe mwezi wa 9 kwa jina la Yesu. Hicho kilichokuwa kimekusudiwa mwaka huu kuja kwenye maisha yako kithibitike katika jina la Yesu. Yamkini ulikuwa umepita maeneo kadha wa kadha ambayo sio mazuri sana, wazungu wanasema rough road, lakini hapo ulipofika ni wakati sahihi wa kwenda kukamata kile kitu. Kipokee kwa jina la Yesu. Kizaliwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ubadilishiwe historia kwa jina la Yesu. Kabla mwaka huu haujaisha, utukufu wa Mungu ukaonekane kwako na kwenye nyumba yako katika jina la